Klabu ya Yanga imemaliza ile first round up ya pre-season tour ambayo wanaifanya Afrika ya Kusini. Jana walivyocheza na klabu ya TS Galaxy kwa mchezo ambao uliisha kwa Yanga kushinda goli moja ambalo lilifungwa na Dube Mpumelelo, Prince Mpumelelo Dube. Na leo majira ya saa 6 mchana walianza safari yao kuifuata Kaizer Chiefs huko Johannesburg. So Yanga waliondoka majira ya saa 6 kwenda Johannesburg na wamefika Johannesburg, wamefikia kwenye hoteli ya nyota 5 ambapo wanasubiria mchezo watakao huko kambini kwa siku takriban siku kama 3 kutoka leo, kesho na Jumamosi, afu Jumapili ndo watawakabili Kaizer Chiefs kwenye mchezo ambao ni wa kuwania kombe la Toyota au Toyota Cup. Sasa Yanga wamefika huko Johannesburg, wamefika wakiwa na nguvu kubwa, yani imekuwa kama ni wenyeji wa Afrika ya Kusini sasa hivi kwa muda ambao wamekaa, wamekuwa ni watu ambao wanaonekana wameshapazoea Afrika ya Kusini sasa hivi, na kitu ambacho mimi kinanifurahisha kwa kikosi cha Yanga ni kwamba wana confidence ya hali ya juu, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi. Yani Yanga huwezi sasa hivi ukaizungumzia kwenye level zile za kawaida, maana sasa hivi mechi yoyote, timu yote ambayo wanakabiliana nayo ni kama wameshaizoea, ni kama wameshajidhatiti kupambana nao, yani hawaogopi kitu chochote. Wote tumefuatilia mechi ya jana ni jinsi gani ambavyo Yanga ya kipindi cha pili ambayo iliingia wachezaji wote wale professional walivyoingia, walivyokuwa na ucheza ule mchezo na walivyouendea ule mchezo. So hata leo ukiangalia the way ambavyo wamefika Johannesburg, yani utaona kabisa ni wachezaji ambao ni professional. Ni klabu ambayo imeshatoka kwenye hizi hatua za amacha, sasa hivi wanajitambua, wanajielewa ni nini wanachokifanya, na ndio maana unaangalia unaona kabisa Yanga kuna level ambazo wamezifikia kwa sasa hivi. Yani hamna mechi ambayo hamna timu yoyote ambayo wanaiogopa kuiendea kucheza nayo mechi. Hata mchezo wa kwanza ambao walicheza na Augsburg ya huko Ujerumani, uliangalia we mwenyewe mapema ni kama walikuwa wameingia kwa kuogopa, lakini baadaye walivyoanza kuizoea ile pressure, baadaye wakacheza mpira mzuri mzuri sana, kitu ambacho kiliwafanikisha kupata hata goli moja ambalo lilifungwa na Jean Baleke. Sasa hiki ni kitu ambacho bado kinaendelea kuwapa confidence, na ukiangalia wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Yanga mpaka sasa hivi ni kama wote wameshaonyesha positive vision. Yaani ukiangalia ni wachezaji wote asilimia kubwa wanaonyesha wana kiwango kikubwa sana. Tukianza kwa Aziz Andabwile. Aziz Andabwile mechi ya kwanza alicheza kwenye nafasi yake ambayo ndo kiungo mkabaji, lakini ukiangalia alicheza vizuri sana. Alicheza vizuri sana kiasi kwamba watu kidogo wakaona kama pengo la Aucho alionekani sana, kwa sababu alikuwa anakaba vizuri, lakini pia pasi zilikuwa zinaonekana zinaenda vizuri. So ni mchezaji ambaye akiendelea kuzoeana na wenzie na akiendelea kuzoea mazingira mapya ya klabu ya Yanga, naamini atakuwa ni kiungo mzuri mzuri sana kama kocha ataendelea kumwamini na kumpa nafasi. Lakini jana kwenye mechi ya TS Galaxy alimpanga kama beki wa katikati. Walikuwa pacha na Dickson Job. Mmeangalia wote jinsi ambavyo walikuwa anafanya marking. Ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza vizuri, amefanya vizuri sana sana sana. Yaani pengo la Ibrahim Bacca lilikuwa halijaonekana kwa sababu yake yeye mwenyewe. Alikuwa anaonekana wana uelewano na Dickson Job, kitu ambacho hata kocha naamini alikifurahia kwa mchezaji huyo, na ndio maana anaendelea kumwamini na anampanga nafasi tofauti tofauti ili kuendelea kumpa nafasi ya kucheza hata kama nafasi ya kiungo ambayo inaonekana ni ngumu sana kwa sababu ya kiungo Ostaz Khalid Aucho uwepo wake pale, kwa inaonekana kama nafasi yake inaweza kawa ngumu zaidi, lakini pia mbele yake kidogo napo kuna mchezaji ambaye pia ni first starter ambaye ni Mudathir Yahya. So bado kocha anaonekana anamwamini, lakini sasa nafasi inaweza kawa kuja ngumu, kwa ndio maana anampa nafasi nyingine ambayo kama anaweza kumtumia kwa nafasi nyingine awe tayari, yani versatile player. So ukiangalia Andabwile ni kama tiki moja kwa moja amesha tiki. Huo ni usajili ambao unaonekana umesha tiki, lakini ukija kwa Duke Abuya, Duke Abuya wote mnajua ambacho anakifanya. Akishaanza akiingia uwanjani mnaona kazi anazozifanya. Mechi ya kwanza alicheza kiungo mshambuliaji, lakini pia alikuwa anatumika kama wing. So uliona wote kitu ambacho alikifanya baada ya kuingia kipindi cha pili. Mchezo ulibadilika sana. Yaani unaweza nikamfananisha Abuya kama ana identity kama za Max Nzengeli, kwa sababu naye ana energy kubwa, yani ni energetic man. So ni mtu ambaye anakimbia sana, anakaba, ana uwezo wa kuhold mpira, aumpotei kirahisi, lakini pia ni mchezaji ambaye anajiamini akiwa uwanjani, hata akiwa na mpira anajiamini sana. Lakini mechi ya jana alianza ile mechi, aliingia kipindi cha pili walivyoingia, na kazi yake mliiona pia. Ni mtu ambaye pia anaonekana ana jicho la kuona pasi ziende wapi. So huyo naye tunaweza tukamtem kwamba ameshatiki moja kwa moja, usajili umelipa Yanga umewalipa usajili. Lakini ukija kwa washambuliaji ambao ni Jean Baleke na Dube, wote mnaona wanachokifanya. Baleke alifunga goli mechi ya kwanza, na goli lake lilikuwa ni goli zuri sana. Lilikuwa ni goli zuri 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 sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa anajua nini anachokifanya, na ndio maana mliona pia goli alilofunga ni cross ambayo ilipigwa na Max Nzengeli, lakini ilimkuta katika tight press ambapo alipiga ile header katikati ya mabeki wawili. Sasa ni kitu ambacho kwa striker ni kitu ambacho ukifanya hivyo unaonekana kabisa wewe ni striker ambaye unajua nini unachokifanya, kwa sababu kwa striker mwingine pale angeogopa, lakini yeye aliweza kufanya vizuri na kufunga lile goli. Lakini pia jana kwenye mechi ya jana kwanza aliingia dakika 30, lakini ukiangalia kikosi ambacho kilianzishwa ndicho ambacho kilimwangusha, na ndio maana alikuwa anaonekana anasumbuka sana. So hakucheza muda mrefu. Baada ya half time tu kocha akamweka bench, akamuingiza Prince Mpumelelo Dube, na Dube jana amefunga goli, na ni goli, yani wote mastriker ambao wamesajiliwa na Yanga wanafunga magoli ambayo unaweza ukasema ni magoli mazuri sana, ni magoli mazuri mazuri sana, kwa sababu hata Dube goli alilofunga ni sehemu ambayo beki mpaka kipa hawezi kuamini kabisa kwamba huyu striker anaweza kapiga hapa, na yeye ndo hapo hapo anapiga. So goli alilofunga ni goli ambalo mimi siamini kama mabeki waliamini kama angeweza kupiga kwenye engo ambayo alikuwepo. Ilikuwa ni engo ambayo ni ngumu sana, lakini yeye kwa sababu ni striker na ana hivyo vinasaba vya kulijua goli, aliweza kufunga hilo goli na lilikuwa ni goli zuri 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 sana. So ukiangalia mpaka hapo unaona kabisa usajili wa hawa mastreka wawili umelipa. Lakini pia ukija kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, naye vivyo hivyo ni mtu ambaye anaituliza sana timu, anacheza kwa kuituliza timu vizuri sana, anacheza vizuri sana sana. Yaani timu inakuwa imetulia pale ambapo anakuwa yupo, hana papara, hana mambo mengi akiwa na mpira. So pia naye unaweza ukasema usajili wake umeshalipa moja kwa moja, japo wengi walisema umri umeenda au sijui atafanya nini, lakini mpaka hapo inaonyesha kabisa usajili wake umelipa. Vivyo hivyo kwa Komeni ambaye ni goalkeeper, jana ameingia baada ya Msheri na mliona wote, ni mtu ambaye ana utulivu pia, yani ana identity za Diarra, ni kama anajifunza kwa Diarra. Akipata mpira hana papara, ni mtu ambaye anaangalia uanzishe wapi. So ni kitu ambacho Yanga kinafurahisha kuona amefanya usajili ambao moja kwa moja ni kama umewalipa wachezaji, wameingia kwenye mfumo na Yanga basi wanaendelea kuenjoy, wanafurahia. So tuone mechi ambayo watacheza na Kaizer Chiefs huko Johannesburg siku ya Jumapili itakuwaje? Wachezaji hao, je, kocha atawaanzisha wote kwa pamoja au la? So tusubiri tuone, kwa sababu hiyo ndo mechi ya mashindano kweli, kwa sababu kuna kombe pale katikati. So nice, wataenda kucheza kikubwa kikubwa kweli kweli.